Ni kwa neno. Si kuchukulia kuosha miguu kama kitu halisi. Ni kuosha miguu si kitu halisi. Kuosha watu miguu, Bwana, huo ni mwili tu. Huo ni mwili ambao, kwani miguu oki kwako? Si miguu naosha mwenyewe. Wahubiri tuache mchezo bwana. Kwani tunafanya wana wa Mungu wanakuwa mateka kwa nini? Tunawawekea kongwa kwa nini? Wana wa Mungu wamewekwa mateka. Yaani vitu ambavyo unaweza kwako, unakuja kanisani tena mimi navifanya bwana. Sikuoka tu unaweza oka miguu yako kwa nyumba. Sasa wakuja kanisani tena kuosha miguu. Bwana, wana wa Mungu wametekwa. Ndio unaona wanakuja kanisani alafu wanapewa biscuit wakiambiwa ni mwili wa Kristo na chui kwamba ni damu ya Yesu. Wewe umetoka kwako biscuit unakula kila wakati. Bwana, hata unaweza nunua hapa sasa hivi tuka ukulia hata hapa kanisani, sitakukataza mimi. Haleluya. Wewe ukitaka kukula uingia hapo unakula biscuit yako, cha msingi ni unipe masikio nikutandike nini nikuhubirie injili ya nani? Ya Kristo.
Naona ibada ingine inaitwa ibada ya viboko.
Ati kuna ibada nyingine ya viboko.
Kwa hiyo wamekusanyika hiyo siku wanaenda kupiga shetani viboko.
Unasikia nini? Bwana.
Eh.
Shetani apigwe viboko, hiyo ibada ni ya viboko, shetani anyoroshwe viboko. Ah Bwana, wana wa Mungu wametekwa vya tosha. Mimi yani
Hiyo ya kuosha miguu hata sisi tulikuwa naona hiyo ikifanyika. Hiyo Sunday ikifika anakuwa sasa ni kuoshana miguu. Kila mtu anaosha miguu.
Ilikuwa Sunday.
Ilikuwa inafanyika Sunday.
Na wengine walikuwa wanafanya Thursday.
Karibia Easter hivi.
Mwingine anafanya Thursday.
Thursday jioni.
Kwani miguu chui kuosha? Kuna kitu tu kimoja ambacho mimi najua kwamba unahitaji maarifa sana. Ni neno tu, haleluya.
Yeah.
Umjue sana Kristo. Lakini kuosha miguu hata watoto wadogo akina Feva wanajua kuosha miguu. Kwani kuna maji ya kanisa ndio hii yenye iko kanisani maji ndio inakaaje kwani? Si ni maji tu, maji ni maji tu.
Yeah.
Hata ukakuta mvua imenyesha kuna maji imesimama kwa njia. Unaweza yatumia kuosha miguu tu.
Yeah.
Haleluya.
Yeah.
Amen.
Yeah, na miguu ikawa safi. So tunakuwa safi kwa neno la Mungu, si katika maji haya. Twende John chapter 3 5 to 6, ni 5 to 7. John chapter 3 tuone kitu hapo. Oh, wana wa Mungu wametekwa sana. Mimi hata nimefika mahali nikasema maji sitakuwa napishana na watu. Watu ambao wamejaa dini, afadhali nikwambia tu maji kwamba wewe kaa tu, endelea kujifunza.
Yeah.
Endelea kujifunza. Kama unataka kujifunza, wewe endelea kunifuatilia tu.
Yeah.
Haya maswali yote unayo utayapata, yataanza kuingia tu. Majibu yake utapata. Maana huwezi nisikiza leo alafu unielewe leo.
Haiwezekani.
Mhubiri wa injili, mhubiri wa neema ambaye anafunua Kristo ndani ya neema, huwezi ukamsikiza tu leo alafu ukamwelewa. Lakini unajua mhubiri wa sheria utamuelewa tu leo.
Haraka sana. Na hata kina Paulo akienda kuhubiri mahali penye hawajawahi hubiri, maandiko inanukuu, hawakuwa wanahubiri siku moja, walikuwa wanachukua muda.
Yeah. Yeah, true. Petero hakuwa anaenda hata hapo mahali penye alipangisha nyumba.
Yeah.
Alikaa hapo karibu miaka kadhaa.
Yeah, walichukua muda.
Alichukua muda penye alipangishanga nyumba. Kuna mahali Paulo alipangisha nyumba. Alikaa muda mrefu sana. Watu walikuwa wanaenda hapo awahudumie. Ndio unaona hata Yesu ndiye afunue maneno haya ya neema ndani ya wanafunzi wake. Imechukua 40 days kuwafunulia tu mambo ambayo Musa walikuwa wameshatabiri na manabii wamezungumza. 40 days. Alafu wewe unataka siku moja huo umeelewa mtu. Unajua mtu wa sheria kicha atakwambiaje? Kukula mikono kama uchanawa ni dhambi. Hiyo ni kitu tu rahisi. So maana yake nitakuwa nanawa mikono ndio
Ndio nikule.
Nakula.
kukula chakula kama uchaomba ni dhambi. Oh, ni rahisi tu hivi. Kumbe ndio nikula na lazima nifanye nini? Yaani Mambo ya sheria ni rahisi tu kwa sababu ni vitu ambavyo vinafanyaje? Ni vitu ambavyo ni makatazo tu. Usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, ukifanya hivi kuna hukumu na nini na nini na nini na nini. Hivyo tu. Lakini mambo ya neema ni mambo ya roho. Wewe sikiza siku moja. Ndio sababu unaweza shinda unapishana na mtu, unaleta hii na analeta hii. My friend, mimi naweza shauri hivi. Kama unataka kujifunza neema, kubali kabisa vitu ambavyo vimekaa ndani ya akili zako. Mafundisho ambayo umeyatoa kwenye dini ulipookoka ambaye amekuchaa hivi. Kubali tu haya mafundisho uyatupilie. Ukiona hiki kimekuja kina kinzano na kila ambacho umekaa nacho miaka, angalia, ukishaona ukweli, achilia hichi chenye umekaa. Haijalishi umekaa nacho vipi. Haijalishi wewe ni mhubiri, ulikuwa umeshahubiria watu wako kanisani na huenda ni watu wengi sana. Umeshawahubiria, lakini mambo yanapokuja ya neema, alafu unakuta kwamba hayakubaliani na nini, neema hii haikubaliani na kila kiko ndani mwako. Kubali kuacha hiki kitu, kubaliana na kweli ya Mungu.
Amen.
Hiyo ni mambo tu hivyo. Hiyo ndio njia ya kunyenyekea. Unajua mimi naona shida ni kwamba mtu anakaa chini anasema nimeshawaambia hivi, sasa nitakanusha vipi? Bwana, hata mimi ningekuwa hiyo my friend, ningekuwa nawatandika tu sheria bado. Ningekuwa nawatandika tu sheria, lakini mimi wasiogopi kuaibika. Maana kama tumeshasema, tulisema kwa njia isiyo sawa na tumepata kilicho sawa, kwa nini tusirekebishe, tuchukue kilicho sawa, mambo yaishe? Kwa nani akosei? Kuna wakati Petero hata alienda akahudumu sheria, si ni kweli?
Yeah.
Anajifanya mnafiki, akifika huku neema, Wayahudi wakija, yaani akienda kwa watu wa mataifa anawafundisha neema. Watu wake wakija, Wayahudi wenzake wakija karibu, amechange tena topic, anawafundisha sheria. Lakini haikumaanisha kwamba Petero si mtumishi wa Mungu wala si mtume. Alibaki kuwa mtume wa Mungu, haleluya. Na akaendelea kufanya kazi nzuri, akarekebishwa, na aliporekebishwa akati